Kocha Gamondi alivyozungumza kwamba waende wakacheze kama wanafanya mazoezi na hatimaye amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1 mbele ya mnyama Simba. Nini ambacho anakitathmini kwenye mchezo ule wa jana? Karibu. Kipi ambacho kimemfelisha? Tuanze kwa mwalimu Robertinho, mentality unbeaten, mechi 29, lakini au kule kutofungwa na Young Africans tangu ametua kwenye ligi ya NBC.
Vyote vinawezekana, lakini kitu kikubwa ambacho kimemfelisha Robertinho ni quality. Yani quality ambayo amekutana nayo ya Yanga ni quality kubwa. Hichi kilichotokea jana lilikuwa ni jambo la muda. Unajua tangu msimu unaanza wachambuzi tulikuwa tunazungumza kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye kikosi cha Simba. Chemistry ya wachezaji haionekani, lakini pia fitness kwa baadhi ya wachezaji haiko sawa. Kwa bahati mbaya hata wachezaji wengine waliosajiliwa wameshindwa kuclick moja kwa moja kuingia kwenye timu. Ni Che Malone tu ndo ameonyesha mchango wa tofauti. Lakini unazungumza Onana, anakosa concentration kichwani akiwa kwenye game, and then unamzungumzia Rui Miquissone ana struggle for fitness mpaka sasa hivi. Kramo Aubin amekuwa ni injured prone mpaka sasa hivi hajacheza mechi yoyote, hatujui kazi yuko wapi. Bwana mdogo pia Abdalla na mwenyewe hatujui yuko wapi, Duchu hatujui yuko wapi. So unaweza ukatazama ongezeko la wachezaji wapya wameshindwa kuingia kwenye timu, alafu kuna wachezaji sasa ambao wamekuwepo akina Chama akina Saido wamechoka, yani kutokana na hawa wachezaji wametumikia Simba kwa muda mrefu, kila mechi wanacheza wao, imefika hatua wamechoka. Sasa wamekuja wamekutana na quality ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga ambao wamekuwa na msimu bora, wameanza vizuri na wachezaji wao wote waliosajiliwa idadi asilimia 99 wameclick moja kwa moja. Ni Hafiz Konkoni tu na Gift Fred ndo bado wana struggle kuingia kwenye timu, lakini Pacome there anafanya vizuri. Unamzungumzia Maxi anafanya vizuri, umeona eh? Kwa hiyo unaona wachezaji wengi sana sasa hivi wa Yanga wanafanya vizuri. Kilichokuja kumkosti Robertinho ni quality ya Yanga ilikuwa kubwa. Kwa bahati nzuri kipindi cha kwanza alianza vizuri, aliwaheshimu Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa bila mpira kwenye 442 compact, anawachia mpira Dar es Salaam Young Africans, and then yeye akishaiba mpira, mpira unakwenda pembeni kwa Saido Ntibazonkiza na Kibu Denis wanapiga counter attack. Kipindi cha kwanza waliwasumbua Yanga, lakini kipindi cha pili Robertinho na yeye alitaka kufunguka. Unajua siku zote sifa ya timu kubwa ni kucheza vizuri. Robertinho anahitaji kucheza samba, kwa hiyo alihitaji kufunguka zaidi kipindi cha pili ili kuwafurahisha mashabiki. Sasa kwa bahati mbaya amefunguka dhidi ya midfield ya Yanga ambayo ina quality kweli kweli. Nazungumza wale viungo watano wa Yanga wana kila aina ya quality. Khalid Aucho quality yake tunajua ni controller, ana uwezo wa kuicontrol tempo nzima ya mchezo na Yanga akaamua Yanga wacheze vipi. Mudathiri tunajua ana intercept, anafanya kazi chafu, yuko pale yeye muda wote ni defender kwenye midfield. And then una wale namba 10 watatu, una Max ambaye ana speed up mchezo, and then una Pacome Zouzoua ambaye yeye ni holding, ana hold mchezo. Yaani ili uchukue mali inabidi mje mkabe watatu wawili ndo mchukue mali. Sasa mkija watatu wawili kuna gap mnakuwa mmeacha ambalo wapinzani wanalitumia. Umeona? Afu na Aziz Ki ambaye yeye ni creator, muda wote anatengeneza nafasi na kufunga magoli. Sasa kitendo cha Robertinho kutaka kupishana na Yanga pale pale ndo alikuwa amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu katika kasi Ngoma hakuweza kumatch Stephen Aziz Ki. Technically Aziz Ki alikuwa better. Max Nzengeli wote tunajua, Pacome ndo kabisa alikuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo to me quality ndo imemwangusha Robertinho. Yeah.
Tukikwambia utathmini kwa kile ambacho kimetokea, engo ipi zaidi unaiangalia kwenye mchezo jana?
Nitaangalia engo kwanza midfield kama ambavyo nimetaja. Kwanza midfield ya Yanga ndo iliamua mchezo. Na tunajua hawa jamaa wamehusika kwenye magoli mengi. Pacome jana kafisha goli la 4, Aziz Ki magoli 7, Max Nzengeli magoli 7. Magoli mangapi hayo? 18. Unaweza yani viungo watatu wa mbele wa namba 10 watatu wamefunga magoli 18. Afu hapo kuna muda naye sio ana magoli mawili. Umeona una Khalid Aucho. Kwa hiyo midfield ndio ilikuwa engo kubwa sana ya kuweza kuamua ule mchezo. Rudi kwenye midfield ya Simba. Chama na magoli mawili. Fabrice Ngoma sio ana goli moja this season. Kanute naye kwenye mashindano ya mataifa amefunga magoli mawili. Mzamiru sasa hivi ni kama amepoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukifanya comparison ya midfield ya Yanga na midfield ya Simba unaona kuna utofauti mkubwa sana. Quality.
Kitu kingine pia ni age, umri. Viungo wa Yanga wana umri mdogo kuliko viungo wa Simba. Pacome ana miaka 26, Aziz ana miaka 27, Max ana miaka 23. Nenda kafanye comparison niambie Ngoma ana miaka mingapi? Sasa hivi ana miaka 30. Umeona eh? Chama 30 plus. Saido Ntibazonkiza sio ana miaka 35. Kwa hiyo ukifanya comparison pale unaona pia kuna issue ya age kwamba wachezaji wa Yanga wanaweza kucover distance kubwa sana tofauti na wachezaji wa Simba. Kwa nadhani engo kubwa sana ilikuwa ni ile pale. Engo ya pili ni safu ya ushambuliaji. Yanga walikuwa clinical sana mbele ya goli. Yaani ni tofauti na Simba. Kuna nafasi maybe Simba watakuwa create mbili tatu wakashindwa kuzitumia, lakini Yanga walikuwa clinical mbele ya goli. Jana walikuwa na nafasi zisizopungua 7. 2 zimepotea, 5 zimeingia kambani. Kwa hiyo unaweza ukatazama yani jinsi gani walikuwa clinical. Nadhani hizo engo mbili ndo zimeweza kuamua game ya jana.
Dabi ya Kariakoo ni mechi yenye pressure kubwa, lakini kabla ya mchezo Gamondi aliandika kwamba wachezaji wake wakacheze kama kwenye mazoezi, lakini pia kwenye press alizungumza kwamba hajawahi kufunga kwenye dabi. Pengine ile mentality ya kuambia wachezaji vile iliboost na kuwatoa kwenye pressure, tofauti na wale ambao wanaamini kwamba sisi msimu uliopita tumewafunga Yanga, Yanga wa jamii tumechukua mbele yao.
Mwaka 98 Arsene Wenger akiwa kocha wa Arsenal, akiona watu kama akina Marc Overmars, nadhani hata Thierry Daniel Henry alikuwepo pale, aliwaambia wachezaji wake kwamba football should be an art, kwamba mpira wa miguu ni sanaa na sanaa lazima ionekane uwanjani. Gamondi naye amekuja na falsafa yake. Ile ndio falsafa yake. Kwamba you play like you are training, right? Ile inakwenda kuwapa uhuru wachezaji kuexpress, yani kujiexpress wao wakiwa uwanjani. Hakuna pressure yoyote. Kama unavyofanya mazoezini ndivyo unatakiwa kufanya kwenye mechi yenyewe husika. Mwalimu wangu amewahi kuniambia kwamba usipofunga goli kwenye uwanja wa mazoezi, sahau kufunga kwenye mechi ya ushindani. Kwa hiyo anachofanya Gamondi ni kuondoa pressure kwa wachezaji wake na kuambia kwamba mechi za mashindano ni kama zile zile tu za mazoezini. Kwa hiyo nenda tu mkafurahie, afu kuwa huru. Ndio maana wale namba 10 wote wana shift, yani wana rotate kweli kweli. Huyu akienda kushoto, huyu kulia. Wana huo uhuru, wanacheza kama free role playmakers wote watatu wale. Kwa hiyo unaweza ukatazama inawasaidia. Lakini pia ile mentality aliyokuwa nayo kwamba mimi sijawahi kufungwa na Simba Sports Club, ile kichwani ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa inamuongezea confidence kwamba hawa watu nawajua vizuri. Na hakuishia hapo tu, bado akafanya na homework yake vizuri. Ametazama mechi za Simba zaidi ya 2. Nadhani ni mechi 3. Anaenda anaangalia, anaenda anaangalia, anaenda anaangalia. So amejua weakness ya Simba iko wapi, amejua ubora wa Simba uko wapi, amejua wazuie vipi na aweze kuwatandika vipi. Kwa hiyo kilichotokea ni matunda ya kile alichowekeza. Yeah.
Tukiangalia safu ya kiungo sasa hivi Stefan anaongoza, ni kiungo mshambuliaji kama Chama. Ule mjadala tunaweza tukaendelea kuweka au tusubiri bado ligi mbichi ndio inaanza?
Unajua mimi hata dunia nzima ingepinga, bado ningeendelea kuamini kwamba namba 10 bora katika nchi ni Stephane Aziz Ki. Nilizungumza hii kauli kabla hata Aziz hajacheza mechi yake ya kwanza akiwa na Yanga. Ni kwa sababu niliamini katika kile ambacho niliamini. Unajua huyu Stefan ametoka kwenye academy ya Rayo Vallecano Spain. So technically wachezaji wanaotoka Spain ni hatari kweli kweli. Nadhani unaweza ukaona ability aliyokuwa nayo kichwani. Ile pass kwenda kwa Max Nzengeli jana. Ile pasi bro ni pasi za kina Xavi Hernandez. Imagine watu wamefunga njia pale, jinsi ambavyo alisubirisha ile pasi and then jinsi ambavyo aliachia mpira on point akamfanya Max awe onside and then Max akaupitia ule mpira kwenda kufunga. Nahitaji kuwa na IQ kubwa sana. Kubwa mno, kubwa mno. Tazama goli alilofunga. Amereceive mpira kutoka kwa, alikuwa ni Clement Mzize. Che Malone Inonga Kapombe walimfuata, plus Manula naye alikuja kucross lile gap. Ni watu wanne versus mtu mmoja. Kafanya nutmeg pale pale, kachagua engo, kafunga goli. Ile goli kama hauna akili ufungi. Mchezaji mkubwa ni yule ambaye anatana kwenye mechi ndogo na kubwa. Stefani ana perform dhidi ya Namungo, Stefani ana perform dhidi ya JKT, Stefani ana perform dhidi ya Asas, Stefani anaibeba timu mabegani dhidi ya Azam.
Stephane anaibeba timu mabegani dhidi ya Simba Sports Club. Wakati natoa vile vigezo, watu walihisi labda nimempendelea Stephane, lakini niliweka vigezo vyangu kwamba Stephane ni presa mzuri kuliko Chota Chama. Nikaja kwenye maono, vision, nikasema wote wana maono. Kwenye creativity wote nikawaweka. Ila nikasema Stephane ni risk taker, Chama sio risk taker. Pasi ya Chama anahakikisha inaenda kwa mtu sahihi, lakini Stephane anaweza kaachia mpira hata kama wewe winga hujaufikia, ila anajaribu anakuwekea mpira, wewe kimbia winga. Na nikasema kwamba Stephane akija akapata runners, watu wanaokimbia kama Max Nzengeli, atakuwa na assist nyingi na atafunga magoli ya kutosha. Ndicho kitu ambacho kinatokea. Yaani ile pasi ya jana Max ndo kaifanya ionekane bora, kwa sababu alifanya movement sahihi na akauwai ule mpira. Sio kama tunaelewana. Nikataja nikasema Stephane Aziz Ki ni dead ball specialist kuliko Chama. Dead ball specialist ni mpigaji wa mipira iliyokufa. This season Azizi amefunga faulo ngapi? Amefunga faulo nyingi. Unaweza ukatazama. Kwa kila kitu nilichokitaja pale watu sasa hivi wanakiona. Raundi ya 7 na magoli 7 na assist 2. Amefunga goli akiwa na Burkina Faso. Amefunga magoli mawili kwenye mashindano ya kimataifa. Ana assist pia ile mechi na El Merreikh kama unakumbuka ya Rwanda. Ngao ya Jamii kafunga goli. So ukifanya comparison hapo ana zaidi ya goli 11 na assist zisizopungua 5. Kati msimu unaanza nilisema Azizi this season anafunga magoli 20 kwenye mashindano yote. Tunazungumza hii leo ni raundi ya 7, Azizi ana goli 11 na assist 5. Ni ubishi wa watu tu na utani wa jadi. Lakini namba zinaonekana pale. Namba zinaonekana kwamba Stephane namba 10 bora. So hata dunia nzima ingekataa, bado mimi ningeendelea kubaki na msimamo wangu. Nadhani sasa hivi Tanzania inasimama na kukubali kile kitu nilichozungumza.
Ni homework kwa Robertinho kupoteza goli 5, goli nyingi mbele ya mtani, na kwenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na kurudia tena uwanjani.
To be honest, kwanza Robertinho anahitaji wachezaji wawe timamu. Kazi kubwa ambayo inabidi aifanye sasa hivi ni kuzungumza na wanasaikolojia na yeye mwenyewe kuhakikisha wachezaji wake wanasahau kile kilichotokea jana mara moja, mara moja. Yaani hata implement vipi mifumo yake uwanjani, wachezaji kama wataendelea kukumbuka kilichotokea jana, hali ya Simba itakuwa ni ngumu sana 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 sana. Tunazungumza tarehe 9 wana mechi na Namungo, wana mechi sijui na ASEC Mimosas, wana mechi na Azam. Wale wote sio opponent wa kawaida. Namungo wamerudi baada ya Cedric Kaze kuondoka. Tuliona alichomfanyia Azam pale pale. Azam wao wenyewe rekodi yao tunaijua mbele ya Simba. ASEC Mimosas wanaongoza ligi kwao. Wamepick form kweli kweli sasa hivi. Akina Sankara Karamoko ni hatari kweli kweli. Umeona kuna bwana mdogo anaitwa Poku. Very dangerous kwenye box. Anafunga for fun this season. So ni quality ya ASEC na yenyewe iko pale. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wasiposahau hichi kilichotokea jana mara moja, then watakuwa na wakati mgumu sana. Yaani inawezekana Robertinho aache hata kuweka mambo yake mengine uwanjani, kwanza adili na saikolojia ya wachezaji. Baada ya Simba kufungwa goli la tatu, kila mchezaji uwanjani alikuwa amepanic. Zimbo alikuwa na uwezo wa kushika mpira akaurusha, yani haelewi chochote, analalamika tu. Manula haelewi chochote, Saidondo ananyanyua mikono. Psychologically walikuwa affected na kitu ambacho kwa kinatokea. Unajua zile ni goli 5 eh? Afu goli 5 umefungwa na Yanga unajua eh? Afu unatakiwa ukareact dhidi ya Namungo ndani ya siku 3. Afu ni game ambayo umetumia energy kubwa. Kwa hiyo unahitaji recovery ya maana. Wakati unafanya recovery kichwani pia ulikave vizuri. Kwa unaweza ukatazama kazi kubwa sana Robertinho ambaye anayo ndani ya hizi siku 2.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.